Taarifa ambazo zimetufikia katika dawati letu la habari kwa siku ya leo, mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, ni sakata linalomhusu Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na GSM, na kupitia katika YouTube channel yetu tumekusogezea taarifa hii kiundani zaidi. Wakati wakili wa mfanyabiashara maarufu nchini Gharib Said Mohamed alimaarufu GSM, ndugu Alex Mgongolwa akiweka wazi vielelezo vya umiliki wa eneo kiwanja namba 60 lililopo Regent Estate Kinondoni jijini Dar es Salaam, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amemtaka mfanyabiashara huyo kumwachia mali yake. Hata hivyo, mzozo wa kiwanja hicho umeibuka hivi karibuni ambapo Makonda ameonekana katika video inayorushwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akisisitiza kuwa eneo hilo ni la kwake. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumamosi Machi 12 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam, wakili Mgongolwa amemtaka mtu ambaye hakumtaja kwa jina kuweka wazi vielelezo vya umiliki alivyonavyo vya eneo hilo na vielelezo kutoka Wizara ya Ardhi vinavyompa uhalali. Hata hivyo, Makonda alipotafuta kwa simu amejibu kwa ujumbe wa WhatsApp akisema, GSM, usinilazimishe kusema uwezo wako, achia mali yangu, walioko nyuma yako na wajua. Kama hiyo haitoshi, katika ukurasa wake wa Instagram Paul Makonda aliweka video ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Shaka Hamdu Shaka, ambapo pamoja na mengine alieleza haja ya kutaka jeshi la polisi kuchunguzwa, kisha akaweka ujumbe ufuatao: naunga mkono hoja ya kamati kuu ya kuchunguza mwenendo wa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kwa kuwalinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Naomba tuanze na Dar es Salaam, na mimi Paul Makonda niko tayari kutoa ushirikiano. Akifafanua zaidi kuhusu umiliki wa ardhi hiyo, wakili Mgongolwa amesema mteja wake Gharib Said Mohamed alinunua ardhi wilaya ya Kinondoni, eneo la Regent Estate, plot namba 60, title namba 186153 mkwaju 60 kwa lengo la ujenzi wa makazi Novemba 21 mwaka 2006. Vile vile Mgongolwa amesema mnamo Septemba 2017 mteja wake aliingia mkataba na kampuni ya ujenzi iitwayo Group 6 International Contract Classic 1 kwa ajili ya ujenzi wa eneo hilo wenye thamani ya shilingi milioni 640. Gharib aliomba kibali cha ujenzi na manispaa ya Kinondoni walitoa kibali hicho mnamo Oktoba 16 mwaka 2017 chenye kumbukumbu namba 000232 kwa Gharib Said Mohamed kwa ajili ya ujenzi wa eneo hilo. Ameongeza kuwa baada ya kibali hicho kutoka Group 6 walianza ujenzi na walipeleka malipo ya awali ya ujenzi mnamo Januari 31 mwaka 2018, huku mteja wake huyo akitekeleza sehemu ya mkataba kwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 51.92, malipo ambayo amedai yana uthibitisho kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA. Mimi leo nathibitisha uhalali wa mmiliki. Unaweza ukawa na uhusiano na mtu lakini sio wa kibiashara wa kuuziana na kuhamishiana miliki, licha kuingia katika makubaliano ya kuhamishana miliki. Mgongolwa amesema kufahamiana na mtu ni jambo lingine na miliki ni jambo lingine, hivyo ushahidi wa vielelezo kisheria unakingwa ni vielelezo hivyo.
Vinavyoonyesha kwamba waliuziana jengo na walibadilisha umiliki kutoka kwa GSM kwenda kwa Makonda. Na ukitizama vizuri unaona kwamba kuna vitu viko sawa na kuna vitu haviko sawa. Sasa kutokana na kinachoendelea na kinachoripotiwa na vyombo vya habari, SK Media tumeingia kusema kuuliza maswali machache, maswali magumu kuhusu sakata hili. Swali la kwanza, inaonekana kwamba walibadilishana umiliki wa eneo hili mwaka 2013 Novemba. Swali sasa, je, vielelezo hivi tunavyoonyeshwa ni halali? Je, mmiliki halali hasa wa eneo hilo ni nani? Mwaka 2013, miaka hiyo, Makonda hakuwa popote, alikuwa yupo yupo tu mitaani, lakini inaonekana aliweza kupata milioni 120 ya kuuziana mali hiyo na kubadilishana umiliki. Alizipata wapi? Kwa vyanzo vipi? Kama kweli walibadilishana umiliki wa mali hiyo, GSM anapata wapi ujasiri wa kumpora Makonda ardhi yake na nyumba yake?
Anapata wapi ujasiri huo? Na kwa nini anathubutu kufanya jambo hilo sasa wakati Makonda amepoteza uongozi serikalini? Je, Makonda na GSM wamewahi kuwa na ugomvi? Ni lini waligombea nini? Kwa sababu haiwezekani wakazozana tu bila sababu, wakadhulumiana bila sababu. Je, ni kwa sababu kuna nongwa kati yao? Ipi? Je, GSM ana akili timamu kweli kwamba anauza ardhi, kiwanja, nyumba kwa maandishi, alafu anaipora hiyo hiyo, kwamba anaweza akadiriki kumnyang'anya mtu mali ambayo amemuuzia na wamekabidhiana kwa hati, kwa maandishi, kirahisi tu? Baadhi ya vyombo vya habari vimetaja uhusika wa naibu waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi Ridhiwani Kikwete. Kwa nini wamwingize Kikwete kwenye mgogoro huu? Kwa nini Ridhiwani atajwe sasa? Kuna nini nyuma yake? Ridhiwani kama Ridhiwani au Ridhiwani kama waziri ana maslahi gani katika sakata hili? Na kama hana maslahi, kwa nini atajwe tu kirahisi rahisi hivi? Kwa nini asitajwe mtu mwingine? Na kama Makonda ni mmiliki halali na anajua sasa ardhi yake imevamiwa, inaporwa, kwa nini anakimbilia kwa naibu waziri? Hajui mahali pengine pa kupeleka shauri lake. Huko alikokwenda ndiyo mahali sahihi. Ana nyaraka zote na bado anaenda kulialia kwa waziri. Kuna nini hapa katikati? Ni wazi wanaomfahamu Makonda wana mengi ya kusema, jinsi alivyopanda kisiasa, jinsi alivyoishi na watu na jinsi alivyoumiza watu. Mzee Joseph Sinde Warioba ni mmoja wa watu ambao wanaweza kusema machache kuhusu dhoruba iliyowakuta kutoka mikononi mwa Makonda. Wakati huo Mzee Warioba alikuwa anaongoza kongamano kujadili mabadiliko ya katiba, na Makonda alikusanya wahuni, wengine walikuwa ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, wengine ni vijana wa mtaani, ni watu wa CCM. Walienda wakamvamia mzee Warioba kikaoni, wakamburuta, wakampiga. Na gazeti la Mtanzania liliandika na vyombo vingine vya habari viliandika kwamba wahuni wampiga Mzee Warioba.